Ni Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 10 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika kituo chako bora kabisa cha matangazo, na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na anarusha matangazo haya leo ni Prosper Rutaiga. Basi moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema Zitto asema Rais Samia anatuweka pamoja, WB ya kunwa uimara uchumi wa Tanzania, lakini kahawa ya Tanzania kivutio Japan. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele hapo inasema yaliyotokea LST yaibukia CPA, lakini Zitto amng'ata sikio Rais Samia kimtindo, na Serengeti Girls hiyo robo fainali kombe la dunia. Lakini viongozi kutaja utajiri wao, Kenya yazidi kutoa somo la uwajibikaji. Na katika gazeti Jamvi la Habari, habari kuu inasema matokeo chanya miradi ya maji Dodoma. Majaliwa acharuka ujenzi hospitali na Mtumbo chini ya kiwango. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Niamia katika gazeti Uhuru ukweli daima, kishindo cha Rais Samia Kigoma, lakini Zitto Kabwe amfagilia, na aliyefungwa miaka 20 kwa unyanyasaji kingono aachiwa. Pata nakala yako hiyo Uhuru kwa habari kamili. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia asema tunatenda zaidi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Benki ya Dunia sifu utulivu uchumi Tanzania. Habari pia inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini Tanzania kufanya biashara ya mawasiliano na DRC, ukurasa wa 7 pia. Katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, waziri asimulia kusotea mishahara kwa miaka 4, lakini Rais Samia atangaza neema malipo bilioni 17 kwa wazee, naye waziri mkuu akuta madudu ujenzi wa hospitali. Yanga yapewa mbabe wa Kipanga. Mtibwa Sugar yaididimiza Singida Big Stars. Katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, CAF yamrudisha Nabi Tunisia, Yanga ni kazi, lakini Mgunda afunguka dabi Yanga Jumapili. Najipatia nakala yako hii Nipashe na utaweza kusoma habari hizo zote kwa undani zaidi. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Unaweza kupakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia kutembelea tovuti ya M-Paper utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500. So pia fuatilia katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na halelusha matangazo haya leo ni Prosper Rutega, na nikutakia Jumatano tulivu.